Kwa hiyo neno hili bid'a ni neno ambalo limezoeleka sana kwenye jamii, kwa maana ya kuwa kama kwamba tafsiri yake moja kwa moja ni upotovu. Na bahati nzuri hicho pia wamekitaja mashekhe. Mbele yangu kuna maandishi ya wanazuoni ambayo imesema aqsam wa anwa' albid'a, aqsamu wa anwa'u albid'a inda ahli sunnati wal jamaa, maana wa sharh hadith wa kullu bid'atin dalala. Inazungumzia mgawanyiko na aina za bid'a katika wanazuoni waliopata umashuhuri kwa kuitwa ahlu sunnati wal jamaa. Taban, neno hili ukiendea katika utafiti hasa wa kina, unakuta madhhabi ya Ash'ariyya wao wanajiita ahlu sunnati wal jamaa, na unaweza ukakuta wafuasi wa Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab ambao wamezoeleka kuitwa mawahabi. Mimi sipendelei kutumia neno hilo, lakini wafuasi wa fikra na uoni wa Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab ambaye mzaliwa wa Saudia, kwenye takriban aliishi kwenye karne ya 11 kama sikosei, ya 12, karne ya 12. Kwa hiyo pia na wao wanajiita Ahli Sunnati wal Jamaa, na wakati mwingine wanatumia neno kujiita as-salaf au wafuasi wa as-salaf na majina tofauti. Ala kulli hal, wapo watu ambao wengine na akiwemo Sheikh Al-Imam Al-Albani, yeye si mtu wa kubezi katika madhehebu kwa mujibu wa maandiko yake yaliyokuwemo katika kitabu Sifat Salati Nabii sallallahu alaihi wasallam, na ana maneno marefu sana akazungumza kwenye kitabu hicho. Pengine labda tunaweza kuja kupata nafasi ya kuyasoma maneno yake. Maneno yake kwa kweli ni katika eneo hilo yamegusa maeneo ambayo ni muhimu sana watu kuyafahamu pia. Ala kulli hal, kitu muhimu kwetu sisi ni kutizama ile haki yenyewe au maneno yanayozungumzwa, na si lazima kuwa aliyesema amejinasibisha katika dhehebu fulani, si lazima. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu lahu an-ni'ma wa lahu al-fadl wa lahu ath-thana'u al-hasan, salawatullahi al-barru rahim wal malaikatu al-muqarrabin ala sayyidina Muhammad wa ala jami'i ikhwanihi an-nabiyyin wal mursalin wa ala ali kullin wa sahbi kullin wa sa'iri as-salihin. Amma ba'd, fa hadha bayan anna al-bid'a bid'atan 'inda ahli as-sunnati wal jamaa wa hadith wa kullu bid'atin dalala 'amun makhsus. Kamshukuru Mwenyezi Mungu na kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba, na akasema kuwa eneo hili tunabainisha kuwa bid'a ziko aina mbili, na kwa upande wa dhehebu linalofahamika kwa jina la Ahlus-Sunna wal Jamaa, na hii hadithi kullu bid'atin dalala ni hadith am lakini makhsus. Sawa eh? Jana tulikuwa tuna darsa tunazungumzia al-khas. Sawa eh? Al-khas, na tutakuja kuzungumza am kwenye usul fiqh. Sasa na hapa tutapata faida kidogo. Wanaanza na taarifu al-bid'a. Al-bid'atu lughatan ma uhditha ala ghairi mithalin sabiq. Bid'a ni jambo ambalo limefanywa na huko nyuma halijawahi kufanywa mfano wake. Yuqal jitu bi amrin badi'in, nimekuja na jambo badia. Hii badii maana yake nini? Ay muhdathin ajib, ni jambo ambalo halijawahi kufanywa na linastaajabisha. Lam yu'raf qabla dhalika. Wa fi shar'i, hiyo ni maana ya kilugha. Maana ya kisheria, almuhdath alladhi lam yanussa alayhi alquran wala jaa fi sunna. Almuhdath ni lile jambo ambalo, hii sasa maana ya kisheria, sawa eh? Kwa hiyo kuna maana ya kilugha na kuna maana ya kisheria. Sasa maana ya kisheria ni jambo ambalo halijatamkiwa kwenye Quran Wala kwenye sunna, kama dhakara dhalika al-lughawi al-mashhur al-Fayyumi fi kitabi al-Misbah al-Munir, kama alivyotaja mwanachuoni huyo kwenye kitabu chake al-Misbah al-Munir ametaja hivyo katika sehemu ambayo madat badal ain, kwenye eneo hilo. Wa dhakara dhalika aidan al-Hafidh al-Lughawi Muhammad Murtada az-Zubaydi katika kitabu chake kinacho Taj al-Arus sehemu hiyo hiyo, na katika kitabu al-Misbah al-Munir safha ya 138. Abda Allahu ta'ala al-khalqa ibda'an. Unaposema abda Allahu al-khalqa ibda'an, kwa sababu hii ndio maana ya kilugha ya matumizi. Kwa hiyo anasema la ala mithalin wa abda'tu wa abda'tuhu, sawa eh? Yani lugha inakubali kutumia hivyo, ukasema abda Allahu, ameumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala al-khalqa, viumbe pasi na mfano wa kabla yake, sawa eh? Na unaweza ukasema wewe mwenyewe abda'tu na abda'tuhu, maana yake istakhrajtuhu wa ahdathtuhu, maana yake nimeleta kitu kipya. Hiyo ndo maana yake inayotumika. Wa ahdathtu wa minhu qila lilhala almukhalifa bid'a wa hiya ismu min alibtida' karif'a min alirtifa', na ile alhala jinsi vile inavyochomoza lile jambo au lilivyokuja ndio likaitwa bid'a, kama wazni wa kusema rif'a. Kwa hiyo asli yake inatokana na wazni wa fi'la, bid'a fi'la. Thumma ghalaba al-istimaliha fima huwa naqsun fi ad-din au ziyadatun, baadaye ikawa imetumika imeghilibu matumizi ya kuwa jambo lolote ambalo la upungufu katika dini au ziada, lakin kad yakunu ba'dhuha ghairu makruh, lakini baadhi yake inawezekana si jambo ambalo linachukiza kidini, likaitwa bid'atun mubaha, wa huwa ma shahida lijinsihi aslun fi shar', nayo ni lile tendo ambalo au jambo ambalo kuna mfano wake ambao unafanana na hilo, basi una dalili ya msingi katika sheria, iqtadathu maslaha yandafi'u biha mafsada. Sawa eh? Kuna maslaha fulani, kuna faida fulani, kuna manfaa fulani na kuna uharibifu fulani unakaa pembeni, yani kwa sababu Uislamu umejengeka hivyo, yani sheria za Allah Subhanahu wa Ta'ala zimekuja lijalbi almasalihi wa dar'i almafasid, yani kuleta manufaa na kuondosha uharibifu. Wa fil Mu'jam alwajiz, katika Mu'jam alwajiz juzu ya kwanza ukurasa 45, hiya mastuhditha fi dini wa ghairihi, ni jambo ambalo limeanzishwa katika dini na pengineko. Taqulu bada'ahu bid'an ay anshahu ala ghairi mithalin sabiq, maana yake amelianzisha halijawahi kutanguliwa. Hizo ndio maana zimetumika sana za kilugha kama alivyozichambua Sheikh. Aqsamu albid'a. Mwanachuoni Ibn al-Arabi qala Ibn al-Arabi laysat albid'atu walmuhdath madhmumaini lilafdhi bid'a wa muhdath wala ma'nayhima wa innama yudhammu min albid'ati ma yukhalifu as-sunnah. Neno unaposema hichi kitu bid'a au unachosema hichi kitu ni muhdath, sawa eh? Anasema sio hilo neno tamko lenyewe wala maana yake kuwa hicho ndio kinachopelekea kuwa tuumbue tuseme hili bid'a, kwa maana ya kuwa kama ilivyozoeleka kikawaida, ukisema tu hili bid'a maana yake baya hilo, achana nalo, sawa eh? Maana yake ni kitu kibaya. Anasema sio hivyo. Wa innama yudhammu min albid'ati, jambo ambalo litatokezea basi litaumbuliwa lile ambalo ma yukhalifu sunna, litakalopingana na as-sunna, maamrisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa yudhammu min almuhdathati ma daa ila ad-dalala, au jambo lilozuka lile ambalo linalingania katika upotovu, likiwa hivyo basi hilo litaumbuliwa kwa sababu hiyo, sawa eh? Ananukuu maneno ya wanazuoni. Waqala an-Nawawi fi kitabi Tahdhib al-Asma wal-Lughat maddat, mwanachuoni Imam an-Nawawi anasema kwenye kitabu kinachoitwa Tahdhib al-Asma wal-Lughat kwenye juzuu ya 22 ukurasa wa 3, maanasu anasema hivi: albid'atu bikasri alba'i, hili neno bid'atu linatamkwa hivi, be itie kasra, sawa eh? Tuliwahi kusema kwa Quran huko awali Basi ilikuwa sehemu nyingi haina vidoto, hata zile khati zenyewe zilivyoandikwa ni vitu ambavyo vimechukua muda sana kubadilika badilika. Kiasili huko kulikuwa kuna mambo mengi sana yalikuwa hayamo, achilia mbali kutokuwemo fatha na kasra na hivi, na tukasema kuwa kilugha basi hivi ni vitu ambavyo vimekuja kuzuka baada ya hapo, yani si vitu ambavyo vilikuwepo hapo mwanzo, sawa eh? Na tunaposema neno kilugha, hii ni ihtiraz, yani tunaweka kama qaid, sawa eh? Na tunachunga hapa asije akatukoti mtu akasema sisi tumesema kuwa hii Quran vitu vilivyobadilishwa badilishwa ni bid'a. Hatukusema hivyo na hatuthubutu kusema hivyo, sawa eh? Kwa sababu sheria hairuhusu kusema hivyo. Ni vitu ambavyo kweli vingine havikuwekwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini asli ya uandishi ulikuwepo, sawa eh? Na vitu vilivyokuja vilikuwa vina maslaha na faida kubwa kwa Waislamu, na waliofanya wamevifanya kwa kheri kubwa sana, na ni moja katika ibada na sadaqatun jaria kubwa sana wameifanya katika umma wa Kiislamu, mpaka kuwarahisishia mpaka watu wakafika leo wakawa wanaisoma Quran katika maandiko kwa wepesi sana, kiasi ambacho we ukifahamishwa kidogo tu mtoto namkuta na miaka 6, 7, 8, 10, 12 anaweza akasoma pengine au akawa kishahifadhi eneo kubwa la Quran. Kwa hiyo anasema fi shar'i hiya ihdathu ma lam yakun fi ahdi rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kisheria ni kuanzisha jambo ambalo halikuwepo zama za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa hiya munqasima ila hasanatin wa qabiha, nayo inagawika katika mafungu mawili, kuna bid'atun hasana, kuna bid'atun qabiha. Mwanachuoni huyo, na huwa tunaashiria hivi maksudi kuwa wapo wanazuoni wakubwa wamesema maneno hayo, na sisi humu tunakote maneno yao tu, sio zaidi. Kwa hiyo anasema qala al-Imam Sheikh al-Mujma ala imamati, Imam an-Nawawi anasema mwanachuoni amesema imam ambaye watu wanakubali hasa kwa mjumuiko wao, huyu ni imam. Wa jalalati, na utukufu wake, wa tamakkunihi fi anwa'i al-ulum wa bara'atihi, na kuwa ni hodari sana, amemakinika kwenye elimu nyingi na ni hodari sana. Abu Muhammad Abdul Aziz ibn Abdussalam rahimahullah wa radiya anhu, fi akhir kitab al-Qawaid, mwisho wa kitabu kinachoitwa Al-Qawaid alisema hivi: albid'atu munqasima ila wajiba wa muharrama wa manduba wa makruha wa mubaha. Kuwa bid'a inagawika katika sehemu hizi: wajiba, iliyokuwa wajibu, iliyokuwa ya haramu, iliyokuwa ya sunna, na iliyokuwa ya karaha, na iliyokuwa mubaha. Qala wa tariq fi dhalika an ta'rida albid'ata ala qawaid ash-sharia. Sasa utaweza kujua vipi kuwa hili jambo ni zuri au si zuri, ili ni wajibu, ili ni haramu, utajua vipi? Anasema wewe lichukue hilo jambo halafu ligezeshe katika misingi ya kisheria. Kwa hiyo jambo lolote lililotokea baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam linagezeshwa katika misingi ya kisheria, sawa eh? Fa in dakhalat fi qawaid al-ijabi fa hiya wajiba, likiingia katika pahali ambapo katika misingi ya wajibu basi ni wajiba. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo hata mfano haya mageuzi yaliyofanyika, yani mabadiliko, maboreshaji tuseme, maboreshaji katika kutia fatha, kutia kasra, sawa eh? Kuweka sehemu za mwisho wa kila aya na mambo mengi sana yaliyofanyika ndani ya Quran, sawa eh? Kutia zile nukta, ukiyatizama unakuta sio kuwa yalikuwa ni sunna tu, bali yalifikia pahali yalikuwa ni wajibu hasa, sawa eh? Kwa sababu Imam Ali bin Abi Talib karramallahu wajha alichelea hata ile lugha, akamwamrisha Abul Aswad ad-Duali kwa bwana, hebu andika nahwu. Naona shakuwa watu wanaharibu ile lugha ya Kiarabu sasa, sawa eh? Aliona ile lugha ya Kiarabu tu inafanya nini? Inaharibika, sawa eh? Na chanzo cha Cha mambo mengi ambayo yamefanyika hasa wakati wa Uthman bin Affan radhiyallahu anhu wa ani sahabati ajma'in, ni kuwa watu walikuwa katika maeneo kama sikosei ya Armenia, wanasema Azerbaijan sasa hivi, sawa eh? Wameenda vitani Waislamu, lakini huko wakakutana watu ambao wanatoka Iraki, wengine wanatoka Sham, wengine wanatoka maeneo tofauti, na wote ni Waislamu, sawa eh? Wakakusanyika, wanadarisishana baadhi ya wakati, wanasoma Quran, wanafanya hivi. Mwenzio anamwona anasoma mwenzio Quran, ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, sawa eh? Mwingine anambia fatathabbatu, usisome hivyo. Sisi tumefahamiana eh? Fatabayanu fatathabbatu. Umeona hivyo? Hili neno fatabayanu ilikuwa uandishi wa hapo awali. Fatabayanu inaandikwa hivi fatabayanu. Sisi tumefahamiana eh? Ile tabayanu vijino vingapi hivyo? Vinne. Fatathabatu vijino vingapi? Vinne. Vilikuwa vijino vinne, baada ya fe pana vijino vinne, na mwisho kuna wau na kuna alif. Hivi vijino vinne waliosoma fatabayanu, cha mwanzo wametia herufi mbili, cha pili wanatia nini? Ba, herufi moja chini. Cha tatu wametia nini? Ye, fatabayya. Cha nne wametia nukta moja juu, fatabayanu. Sijui tumefahamiana eh? Na wale wengine waliosoma fatathabatu, wao kijino cha mwanzo fata ile tabayanu, wao walitia te vile vile. Sasa ile ya pili ambayo wenzao wametia fatabayanu, wametia be, wao wametia nini? Nukta tatu juu, fatatha. Sawa eh? Cha tatu sasa ikafuatia fatathabba, wametia nukta moja chini, na cha mwisho wenzio wao walotia nukta moja juu kuwa ni nun, wao walitia nini? Fatathabbatu, walitia nukta tatu, nukta mbili juu. Wakaanza kuvutana, bwana wewe unasoma sivyo, nani kakusomesha? Mimi kanisomesha sahaba fulani, kwa sababu hao wote walikuwa bado wakati wa masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sawa eh? Hata haiwezekani yeye anasema kasomesha. Mvutano huku na kule. Hudhaifa ibn al-Yaman yeye akakimbia, akaondoka hapo walipokuweko, akaondoka, sawa eh? Akaacha vita. Aliondoka vitani akarudi zake wapi? Akarudi zake Madina kwa Uthman bin Affan. Tumefahamiana eh? Akarudi zake Madina akasema, adrik ummata Muhammad kabla an yahlak au kabla an tahlak. Sawa eh? Udiriki umma wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla hujafanya nini? Haujaangamia. Watu wamekuwa wanakhtalifiana. Sawa eh? Huyu anasoma fatabayanu, huyu fatathabatu, na sehemu tofauti ambazo zina qiraati tofauti, na wote wana mpaka maandishi hasa yanaonesha. Sasa chanzo kikaanza hapo. Kwa hiyo akadiriki na akaliona uzito wa lile swali, na ndio maana akatoa kazi hiyo, akamwita sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na akapewa kazi Ubay bin Ka'b, nakumbuka ndio alopewa hii kazi, na akatafuta na masahaba wengine wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikafanyika kazi na zikafanya tauhidi ya kuwa qiraa kiwe katika qiraa cha Quraish, qiraa kimoja tu, sawa eh? Na ndio baada hapo watu wakabadilisha ile misafu yao, wakatakiwa lazima waikusanye. Kuna riwaya zinasema alikusanya misafu akaichoma moto. Kuna riwaya alitoa amri, sawa eh? Kuwa kila aliyekuwa ana kisomo kinyume na tulichokiandika sisi basi afanye nini? Akichome moto, sawa eh? Na watu wakalazimishwa, anayetaka kukopi akopi kupitia ile maandiko yaliyoandikwa pale, sawa eh? Na zikaandikwa kopi zaidi ya, wengine wanasema 5, wengine 6, wengine wanasema 7, sawa eh? Moja ulikuwa ni kopi yake mwenyewe, moja ilikuwa ni kopi kwa ajili ya watu wa Madina, sawa eh? Ikawa watu iko pale wanakopi, wanaandika, wanafanya hivi, nyingine kwa ajili ya watu wa Maka na nyingine kwa ajili ya watu wa Baghdad, nyingine wanasema ikapelekwa Yemen, nyingine wanasema ikapelekwa Sham na nyingine ikapelekwa Misri. Kuna riwaya tofauti, sawa eh? Zikaandikwa zile kopi na zikawa watu wanakopi na kuandika kupitia hapo. Kwa hiyo uandishi kama ule masahaba waliona ni wajibu.
Ni dhahiri ya matendo yao yanaonekana kuwa wazi, waliona hapa ni mtihani, itasababisha tatizo kubwa sana. Kwa hiyo anasema Imamu Nawawi kuwa unachotakiwa wewe kufanya ni kugezesha. Ukitizama indakhalat fi qawaid al-ijab, hilo ulilofanya wewe likiingia katika misingi ya wajibu inakuwa ni wajiba, ikiingia kwenye misingi ya haramu inakuwa ni haramu, sawa eh? Ikiingia kwenye misingi ya sunna inakuwa sunna, ikiwa karaha ndio hivyo hivyo, ikiwa mubaha ndio hivyo hivyo. Intaha kalamu Nawawi, maneno Imam Nawawi hapo. Sheikh anasema malizia hapo. Falbid'atu tanqasimu ila qismain, bid'atu dalala. Kwa hiyo kwa maana hiyo bid'a kwa misingi hii inageuka sehemu mbili, bid'a ambayo itaambiwa huu ni upotovu, wa hiya almuhdatha almukhalifa lilqur'ani wassunna, ni ile bid'a ambayo imeanzishwa na inapingana na Qur'an na inapingana na sunna. Hiyo ndio ile kullu bid'atin dalala, ay kullu bid'atin mukhalifatin lishar'i fahiya dalala wa kullu dalalatin fi an-nar. Hiyo ndio itaingia huko moja kwa moja, na hapo itakuwa tafsiri iko sahihi. Wa hadha at-taqsim, naam. Wa bid'atu huda, bid'a ya pili ni uongofu. Wa hiya al-muhdatha al-muwafiqa lilkitabi was-sunna, ile ambayo inakubaliana na kitabu na as-sunna. Wa hadha at-taqsim mafhumu min hadith al-Bukhari wa Muslim an Aisha radhiyallahu anha. Sasa wanazuoni wamefahamu haya kutoka wapi? Wanasema kutoka kwenye hadithi sahihi aliyopokea Imam Bukhari na aliyopokea Imam Muslim an Aisha radhiyallahu anha qalat qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa rad, atakaye zua jambo fi amrina hadha, akazua jambo ambalo laisa minhu, halina misingi inayokamatana, yani haimo katika dini, fahuwa raddun. Wa rawahu Muslim bilafdh akhar, Imam Muslim amepokea kwa matamshi mengine, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun. Sawa eh? Fa afhama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam biqawlihi ma laysa minhu. Kwa hiyo ametufahamisha Mtume sallallahu alaihi wasallam au maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema ma laysa minhu, anna almuhdath inma yakunu raddan ay mardudan idha kana ala khilafi sharia. Hilo jambo ambalo ni jipya litarejezwa ni pale ambapo litakapoonekana linapingana na sheria. Sisi tumefahamiana eh? Na ndio maana kama mnakumbuka tulivyokuwa tunazungumzia mada ya maulidi, sisi mimi binafsi na wako wanazuoni wengine wengi wamesema maneno haya. Tunarejesha kwenye asli ya kile kilichofanyika pale. Kilichofanyika pale ni majlisi ya khair, ndio asli hasa, ni mkusanyiko unafanya mambo ya khairi. Sasa katika yale mna jambo moja dogo miongoni mwa hayo mambo, au pengine ndiyo kubwa lao kimsingi ya kulengwa, sawa eh? Lakini ni sehemu katika mengi yanayofanyika pale, sawa eh? Yani kusoma historia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini inawezekana kubwa zaidi ni kuwa anaswaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kuswaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna msingi katika sheria. Man salla alayya salatan salla alayhi lahu biha ashra, sawa eh? Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya ayyuhalladhina inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Kwa hiyo msingi upo katika sheria. Mikusanyiko, msingi wa sheria upo wa mikusanyiko. Kusoma Quran, msingi wa sheria upo wa kusoma Quran. Kusoma mtu wewe ukasikiliza upo, kasoma sahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam akiambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam iqra alayya qala aqra alayka wa alayka unzil. Kwa hiyo ile misingi ya kiasili yote ipo. Sasa madamu misingi ipo, ndio maana tukasema hichi kitu kitakuwa sahihi. Sasa kama kuna mtu anaharibu, kuna mtu anasoma maulidi anakata viuno, anachanganyika naga, sasa hayo makosa sasa usitaki kuharibu jambo ambalo ni sahihi kwa matendo ya watu ambayo ni makosa. Na ndio tukatolea mfano, usitaki kuharibu na kuwazuia Waislamu wasisherehekee sikukuu wakati sikukuu ni jambo ambalo la msingi, sawa. Ikiwa watu kusherehekea kwao sikukuu watasema wakapiga disco wafanye hivi, sasa hayo mambo ya haramu atabakia ni haramu, sawa. Hayakuwekwa wakati wa Mtume swalla sallam, na amekuja amezuka, kuna disco toto, sijui kuna upumbavu gani, hayo yote ya haramu atakuwa ni haramu. Ni sawa sawa na mfano wa vunja jungu, halikuwekwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini ikiwa vunja jungu hiyo Waislamu mfano watasema bwana, sisi vunja jungu yetu kwa muda wa wiki nzima tutakuwa tunazungumzia fadhila za Ramadhani kabla hatujaingia Ramadhani, na jinsi gani Muislamu ajipange wakati anaingia kwenye Ramadhani. Kwa hiyo vunja jungu yetu itakuwa ni mihadhara kuanzia magharibi mpaka isha kabla ya Ramadhani, kwa wiki nzima tutakuwa tunafanya hivi. Basi ili uweze ukasema, sasa Mtume swalla sallam kafanya hicho wapi? Mtume swalla sallam alijiandaa kwa kuwapa watu mawaidha, sawa, kwa muda wa wiki nzima au kwa muda wa siku 10, ikaletwa mashekhe wakatoa mada wakafanya hivi. Hilo limefanyika wakati wa Mtume swalla sallam? Halikufanyika. Na kama kazungumza yeye Mtume swalla sallam, sawa, akasema ya ayuha nas qad adhallakum shahrun adhim, sawa. Lakini kuweka mpangilio muda maalumu kwa muda wa siku kadha, hivi vitu vyote havijafanyika. Lakini wakati vimo katika msingi, hichi taambiwa ni kizuri, sawa, ni manduba katika sharia, kwa sababu Waislamu unaanza kuwafundisha Waislamu waupokee vipi mwezi wa Ramadhani, vipi wajitahidi kwenye ibada zao kwenye Ramadhani, wajipange vipi, muda wao waupange vipi, jadwali zao ya masaa 24 yawe vipi, umuhimu wa itikafu, umuhimu wa kusoma Qur'ani yenyewe, umuhimu wa kuhuisha uwepo wetu katika misikiti na mengineyo. Mambo mengi ya kheri mtu anaweza akayazungumzia. Hata anaweza mara moja tuliwahi kumwalika, Mwenyezi Mungu amrehemu, Sheikh Abdallah Hankil doktor, sawa eh? Nakumbuka msikiti huu tulimwalika sisi, nakumbuka Sheikh, tulimwalika msikiti huu, akaja akazungumzia fadhila za kuftari kwa kutumia tende na faida za kiafya katika masala yote ya Ramadhani. Mwenyezi Mungu amlipe kheri. Kisha tutangulia mbele ya haki. Tulifanya program kama hiyo. Sasa mmepata wapi nyinyi mkamtafute daktari huko mkamlete alete hadithi inayosema mlete huyo daktari mfanye hivi? Hakuna shekhe. Sawa eh? Ni mambo ambayo mnaweza mkapangilia. Kwa hiyo majlis, mihadhara kama hii, vitu vyovyote ambavyo vitakavyokuwa vya kheri vitabakia vya kheri, na vitu ambavyo vilivyokuwa vinapingana na sheria itabidi viwekwe pembeni. Tumefahamiana eh? Isiwe mtu kuwa analazimisha akachukue kauli za wanazuoni wanaounga mkono ile neno kama lilivyo, kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin finnar, kila bid'a ni upotovu na kila upotovu bid'a zote, hakuna bid'a hasana, hakuna hichi, kama kwamba wanazuoni hawajasema hayo maneno. Umekuwa wewe sasa unazua uongo, sawa eh? Inma yaftari alkadhiba alladhina la yu'minuna biayati llah. Mtu anayopenda kutumia uongo na kuzua uongo ni mtu ambaye haamini aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi tumefahamiana eh? Kwa hiyo tunatakiwa tuwe wa kweli, tuseme kuwa wanazuoni wako waliosema bwana bidaa zote wapo wengi tu, lakini wapo wanazuoni waliokaa tena wakubwa, wakakaa wakatulia, wakagawa, wakapangua mambo, sawa eh? Wakafanya tafsiri, wakachambua kwa kina kabisa, kwa insafu, na hawakuvutwa na mivutano ya watu na taasub za watu, walinyoka katika maneno yao. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo anasema wa hadha taqsim mafhum min hadithi al-Bukhari wa Muslim an Aisha radhiyallahu anha qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa rad. Kwa hiyo anasema al-muhdath inma yakunu raddan ay mardudan, jambo ambalo muhdath la bid'a lililozuka litakuwa halifai pale ambapo idha kana ala khilafi sharia, ikiwa linapingana na sheria. Wa anna almuhdath almuwafiq lisharia laysa mardudan, jambo likija jipya lolote ambalo halipingani na sheria si mardud. Sawa eh? Ndio maana wanazuoni wengine wakasema hata huu mpangilio wetu katika mpangilio wa sala ya tarawih, tutakuja kuona huko mbele kidogo, lakini kuna kitu tusije tukakisahau huko mbele. Katika sala ya tarawih kuna misikiti mingi imejichagulia kuwa inasoma sura fulani, sawa eh? Kuna misikiti kazi yao wanasoma Alhaqumut Takathur, Liilafi Quraishi, Alam tara, araaita alladhi yukadhibu bidin, inna atainaka al-kauthar, qul ya ayyuhal kafirun, idha jaa nasrullahi wal fath, tabbat yada na qul huwallahu ahad, sawa eh? Sasa kuna sura kama 10 wamezichagua. Rakaa ya pili wao wanasoma qul huwallahu tu. Tumefahamiana eh? Ya mwanzo inasomwa hii, ya pili qul huwallahu. Ya mwanzo inasoma hii, ya pili qul huwallahu, qul huwallahu. Na wakimaliza rakaa zao 20 wanamaliza sabihisma, qul ya ayyuhal kafirun, qul huwallahu, wamemaliza rakaa zao 23. Sawa eh? Tutawaambia bid'a? Hatuwezi kuambia bid'a. Sawa eh?
Ni kweli. Je, swala litakuja wakati wa Mtume swalla sallam alisali hivyo? Masahaba wa Mtume swalla sallam walisali hivyo? Kupangilia alhakum na hivyo walifanya hivyo? Tuwaache hawa sasa. Kuna wengine wanasali kwa kutumia juzuu moja, sawa, kwa rakaa 8 wanasoma makra makra. Kafanya hivyo Mtume swalla sallam? Kafanya? Hakufanya. Sisi tumefahamiana. Kuna wengine alikuja shekhe hapa kutoka Qatar, nitoka jina lake, shekhe mkubwa mashallah wa Kisomali huyo. Alikuja hapa kututembelea, akasema yeye katika siku zile za mwisho wanasimama kwa juzuu 3, amewekea mwenyewe hivi, sawa eh? Msikitini kwake wanazima taa. Wao kwanza anasema wanazima taa kabisa, sio kwa wewe tena ukae, wanazima taa kabisa, wanasali bila, wanazima taa wenyewe, wanasoma juzuu 3, wanajisikia raha kabisa. Sasa Mtume swalla sallam kafanya, sisi tumefahamiana eh? Sasa kuna mtu wakati mwingine anaweza akajibu hoja, akajaribu kujibu hoja na kuwaonesha watu kuwa bwana anachokisema kiko sahihi, kwa sababu hii masuala yanahusu Quran, kutia fatha, kufanya hivi, kutia nukta, hii si ibada. Sisi tumefahamiana eh? Sasa ataambiwa hiyo kusoma Qur'ani juzuu vipi? Si ibada, ibada. Na unatolea mifano mengine. Je, kushindana watoto wetu tukawashindanisha katika Qur'an? Alifanya Mtume swalla sallam, watoto wa masahaba wamefanya hivyo, wajukuu wa masahaba wamefanya hivyo, kushindana kuhifadhi Qur'an, wakashindana, wakakaa kwenye uwanja, wakakusanywa watu wote, wakakata majimbo, sawa eh? Wakatoka vijana huku, ukapita mchujo, ukafanya hivi, wamefanya hayo yote. Huku hakujibu hoja, sawa eh? Huku hakujibu. Kwa nini hakujibu hoja? Sasa kusoma Qur'ani, kuhifadhi Qur'ani, sasa hii ibada inaonekana wazi ibada, siwezi nikaipinga, sawa eh? Kwa hiyo anakimbia huku, anakimbia huku, anakimbia huku. Aya, kwenye sala ya tarawih kusaliwa juzuu, utakimbia utasema sala ya tarawih kutumia juzuu si ibada? Itawezekana? Lakini huku ajibu hoja kimya, sababu akijibu hoja huku itakuwa kichekesho, kule angalau anaweza watu wa kidogo wasiofahamu wanaweza wakaona kweli hii jambo mubah. Shekhe kuinua tofali, shekhe tofali lile tofali msikitini kujenga ibada, shekhe alikwambia kama si ibada nani? Wewe kununua ukanunua feni ukaleta hapa msikitini ibada, shekhe. Waman yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwa alqulub. Man bana baitan lillah bana Allahu lahu baitan fil janna. Yani wewe ukijenga msikiti ukaimarisha msikiti, mwanamke aliyekuwa akisafisha msikiti tu ibada, shekhe. Sawa eh? Mtume sallallahu alaihi wasallam anazungumzia ibada, yani unakuta ule ufahamu wetu umekuwa kwa ule ushindani mpaka hatufahamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema alkalimatu tayyiba sadaqa, sawa eh? Fa kullu tasbihatin sadaqa wa kullu tahlilatin sadaqa wa kullu tahmidatin sadaqa wal kalimatu tayyiba sadaqa. Maneno yale mazuri tunazungumza, wewe unaweza kuzungumza uongo, jahili wa mwisho, tahujui mambo ya maasi. Maneno mazuri sadaka, sadaka ibada si ibada. Ukiambiwa hii ni sadaka, ibada si ibada, si ndio sadaka utapewa thawabu? Si tumefahamiana? Imatatul adha ani tariq, umetoka umekuta ganda pale njiani, wewe ukasema lile ganda unafanya nini? Unaliondoa, unaliinua. Sadaka si sadaka, ibada si ibada. Tunapotosha watu shekhe, kwa sababu ya ushindani unawapotosha watu. Vitu ambavyo viko ibada vya wazi unavitoa mtu, sawa. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam nassa alaiha, amevitamkia wazi Mtume sallallahu alaihi wasallam, sawa, na akasema wama tadauhu fi fi imraatika fahiya sadaqa. Hata kile ukasema umechukua kipande cha muhogo kidogo, mwenyewe muhogo wa kuchoma mzuri, au ukachukua koko atende, au ukachukua ukakata halua ukamlisha mkeo, sadaka shekhe, na hiyo ni ibada pia, sawa. Na imeamrishwa kwenye Qur'an. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia nini? Waashiruhunna bilma'ruf. Ibada ni jambo ambalo limeamrishwa, kaeni nao kwa wema, kukaa na wema na mkeo, kuzungumza maneno mazuri, ukamsifu, ukampamba kwenye ukweli, Sawa eh? Ukamstahimilia, na zote ni ibada sheikh. Sisi tumefahamiana eh? Bali ibada hata amali alqalb, ile kumpenda Muislamu mwenzio ibada sheikh. Kumwonea uchungu kitu fulani ni ibada. Sawa eh? Munkar umeshindwa wewe kuuondosha, basi ile kuchukia kwenye nafsi ni ibada sheikh. Lakini inasikitisha sana kumuona mtu analeta ufahamu ambao wa kinyume nyume. Sisi tumefahamiana eh? Haya. Wa huwa mafhumun aidan mimma rawahu Muslim fi sahihi, nayo inafahamika vile vile kupitia riwaya ya Imam Muslim fi sahihi an Jarir, naam, min hadithi Jarir bin Abdullah al-Bajali radiyallahu anhu annahu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam man sanna fil islam sunnatan hasana falahu ajruha wa ajru man amila biha, atakaye eka mwenendo wa kheri basi hiyo ni sunnatun hasana, atapata ujira na ujira wa mtu ambaye atafanya kumwiga yeye baada yake, min ghairi an yankusa min ujurihim shay, basi na kupungua ujira wa yule aliyeanza. Wa man sanna fil islam, au ujira wa hawa waliokutenda baada hapo, hawa watapata kamili na alianza atapata kamili na ziada ya ujira waliomwiga. Wa man sanna fil islami sunnatan sayya, na atakayeanzisha mwenendo mbaya, kana alayhi wizruha wa wizru man amila biha min ba'di min ghairi an yanqusa min awzarihim shay, atapata naye mafungu ya mijidhambi. Wa fi sahih al-Bukhari fi kitabi salati tarawih, na katika sahih al-Bukhari, zingatia, yani wanazuoni hao wanatoa hoja kupitia Qur'ani, wanatoa hoja kupitia hadithi zilizo sahihi tupu. Sawa eh? Yani hapa zilizotangulizwa mpaka hapa ni hadithi sahihi tupu. Sahih al-Bukhari muttafaqun alayhi, Sahih al-Bukhari, Sahih Muslim, hawajaenda mbali. Na washereheshaji wanazuoni hawa wakubwa tunaowafahamu hawa wote, mtu atawafumbia ni macho wote, atafumbia macho, ataenda kutafuta watu wanaotaasab na madhehebu yao katika miaka hii tulioishi nao katika karne za sasa hivi, atakuletea hoja, amesema ibnu fulani, amesema ibnu fulani, amesema ibnu fulani, kama kwamba wao ndo mitume. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sasa mashehe wengine hatuwaoni. Ikiwa wewe umependa kauli zao na kauli zao nazihisi zimesibu haki, fuata, lakini usifike pahali ukawaona hao wengine wanaosema kuwa wao ni nani, ni wapotofu na wewe ndio muongofu. Kul kullun ya'malu ala shakilati farabbukum a'lamu biman huwa ahda sabila, kila mmoja afanye atakavyoona, lakini Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndio anayejua nani aliyesibu katika njia ya uongofu hasa. Usijitakase nafsi yako, wewe fanya tusema mie ndio uelewa wangu ndio huu na hisi ni sahihi ndio hivi basi. Wa fi sahih al-Bukhari kitab salati tarawih ma nasu qala Ibn Shihab fatuwfiya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, anasema Ibn Shihab amefariki Mtume sallallahu alaihi wasallam, wannasu ala dhalika, watu wako hivyo katika masala mazima ya kuswali sala ya tarawih. Qala al-Hafidh Ibn Hajar ay ala tarki al-jamaa fi tarawih, kuwa sala ya jamaa inaachwa, haisaliwi jamaa sala ya tarawih. Hivi ndio alivyofia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekufa apasaliwi jamaa tarawih. Sawa eh? Alisali siku ya mwanzo akamfata, siku ya pili ya tatu hakutoka tena Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sawa eh? Na hapa kusaliwa tena tarawih ya jamaa. Kwa hiyo sema na tarawih zote bida. Tumefahamiana eh? Thumma qala Ibn Shihab, kwa hiyo Imam Hafidh Ibn Hajar anasema ilikuwa ndiyo hivyo, hakuna tarawih ya jamaa. Thumma qala Ibn Shihab fi tatimmat kalami thumma kana al-amru ala dhalika, ikaendelea hivyo hivyo fi khilafati Abi Bakr wa sadran min khilafati Umar, katika muda wote wa khilafa ya Abu Bakr ilikuwa ndio hivyo. Yani Mtume sallallahu alayhi wasallam kamalizia hivyo, na ukhalifa wote wa Abu Bakr Siddiq ulikuwa hivyo. Ukhalifa wa Umar ibn Khattab sadran, mwanzo wake miaka ya awali, sawa, nayo ilikuwa hivyo hivyo min khilafati Umar radhiallahu anhu. Wa fi al-Bukhari aidan tatmiman li hadhihi alhaditha, katika Sahih al-Bukhari vile vile imezungumziwa faida ya ziada ya kutimiza faida hii, annahu qal, kutoka kwa Abdurrahman bin Abdul Qari annahu qal kharajtu ma Umar, siku moja nilitoka mimi na Umar bin Khattab radhiyallahu anhu lailatan fi Ramadan ila almasjid, Ilikuwa ni usiku katika Ramadhani kwenda msikitini. Fa idha an-nas awza' mutafarriqun yusalli ar-rajul li nafsi wa yusalli ar-rajul fa yusalli bi salatihi ar-rahb. Nimekuta watu, kuna mtu anasali peke yake, anahuisha usiku peke yake msikitini, huyu mwingine peke yake, huyu anasali mmoja, anamfuata kundi la watu wawili, watatu, wanne, iko hivyo. Sawa eh? Faqala Umar, Umar bin Khattab akasema radiyallahu anhu, inni ara law jama'tu haulai ala qari'in wahidin lakana amthal, mimi ninaona kama nitawakusanya watu kwa msomaji mmoja, naona bora tufanye hivi. Sisi tumefahamiana eh? Sawa. Qala Umar ni'mal, ikisha Umar bin Khattab anasema huyu bwana, thumma azama fajama'ahum ala Ubay bin Ka'b, ikisha akaazimia kweli Umar bin Khattab radiyallahu anhu, akamwita Ubay bin Ka'b akaambia, bwana, kesho utawasalisha watu wewe, watu wote wakufuate wewe, sitaki kuona hivi kila mmoja kivyake vyake. Thumma kharajtu ma'ahu lailatan ukhra, siku nyingine anasema nikatoka, wannasu yusallun, na watu ndio wanasali kama alivyosema yeye, bisalati qari'ihim, kwa kumfuata msomaji wao mmoja. Qala Umar, akasema Umar, ni'mal bid'atu hadhihi, mashaallah, hii ni bid'a nzuri sana. Sio tumefahamiana? Ni'mal bid'atu hadhihi, yani hii ni bid'a nzuri sana. Kasema maneno haya. Sasa suala linakuja suala linakuja, tunaambiwa fa alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafai ar-rashidin. Sasa khalifa wa mwanzo ar-rashid ni nani? Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu, kaungana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye akusali tarawih ya jamaa, akusali tarawih ya jamaa, wala hakuamrisha watu wafanye hivyo, lakini Umar bin Khattab kafanya hivyo. Sasa tumfuate nani? Abu Bakar tumfuate Umar? Yupi mbora? Tatuzungusha kichwa shekhe, amtaumiza watu vichwa. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo pana jambo la msingi la kuzingatiwa, sawa eh? Kwa sababu nimezungumzia hivi maksudi ili kuonesha kuwa asifikiri mtu wakati tunazungumza haya labda tunasahau kuwa kuna hadithi inayosema kuwa tuwafate hawa, lakini tayari hapa tushaonesha au pashaonekana kuwa mwanzo ilikuwa huyu kafanya hivi na huyu kafanya, na hii haishii hapa, sawa eh? Wanazuoni ama sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wamekhtalifiana kwenye mambo mengi tofauti, sawa eh? Katika araa za kifikhi ziko masala nyingi, sahaba huyu kasema hivi na sahaba huyu kasema hivi. Kwa hiyo ukiwa unasema tufate mwenendo na ufahamu wa salaf, kwa hiyo waliofuata na kumuona sahaba huyu alichokisema ni sahihi, basi hawa vile vile wamefuata salaf, na hawa waliomfuata sahaba mwingine huyu kwa kauli ya kinyume cha sahaba huyu, na hawa vile vile watakuwa wamepatia. Sisi tumefahamiana. Usiwaone wale ambao waliofuata maneno yanayounga katika dhehebu lako, hao ndio wamepatia na wengine wapotovu, sawa eh? Kwa hiyo Abu Bakr Siddiq radhiallahu anhu kapatia na Umar bin Khattab radhiallahu anhu kapatia. Sisi tumefahamiana eh? Naam. Wa fil Muwatta bilafdh, katika kitabu cha Al-Muwatta imetaja tena hadithi hiyo ya Umar bin Khattab, imesema hivi: ni'matil bid'atu hadhihi. Sawa eh? Kule ni'ma bidun ta, hamna te, hapa pana te, ni'matil bid'atu. Sio tumefahamiana eh? Kwa hiyo riwaya ziko tofauti. Maana wa sharh hadithi wa kullu bid'atin dalala. Sasa anasema hebu tushereheshe hii hadithi inayosema kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin fi nnar. Fa in qila alaysa qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fima rawahu Abu Daud an al-Irbad bin Sariya wa iyyakum wa muhdathati al-umur fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala. Pakijengwa hoja, sipo hadithi aliyopokea sahaba Mtume sallallahu alayhi wasallam al-Irbad bin Sariya ambayo imetajwa na mwanachuoni Imamu Abu Daud kuwa kila bid'a ni kila jambo lilozuka, ole wenu, jiepusheni na mambo yaliyozuka, kwani kila kilichozuka ni bid'a na kila bid'a ni upotovu. Sasa nyinyi mnasemaje kuwa bid'a kuna nzuri, kuna bid'a iliyokuwa mbaya, kuna bid'a iliyokuwa mandubu, wajibu? Mmepata wapi? Bid'a zote upotovu. Hadithi hapa.
Sawa? Aljawabu, anasema Sheikh, anna hadha alhadith lafdhuhu am wa maanahu makhsus. Hili tamko lilokuja kwenye hadithi ni am, ni la jumla jamala, lakini maana yake imefanyiwa takhsis kwa kupitia dalili ya hadithi sabiqa as-sabiq dhikruha. Sawa? Kuna hadithi hizi tulizokutangulizia huku juu, hizi hadithi ni hadithi sahihi za Bukhari na Muslim na nyingine muttafaqun alayhi, na zinaonesha wazi kabisa hizi hadithi ya kuwa huu fahamu uliofahamu wewe wa kuwa bidaa zote ni haramu na zote upotovu, si ufahamu sahihi. Hii neno zote imehusishwa na vitu ambavyo vya upotovu, vitu bidaa zote zinazopingana na sheria, huo ndio upotovu. Sio bidaa ambazo zilizokuwa zinaungana na sheria, hizo si upotovu. Sawa eh? Inna murada an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ma uhditha ala khilaf al-kitab au as-sunna au al-ijma' au al-athar. Kwa hiyo tafsiri ya kuonesha muradi wa makusudio ya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kuwa bid'a ambayo inapingana na Quran, inapingana na Sunna, inapingana na ijma' ya masahaba, sawa eh? Na inapingana athari hadithi tofauti za Mtume sallallahu alaihi wasallam, hiyo ndio itakuwa kuwa ndio upotovu. Hiyo ndio tafsiri sahihi. Hadha wa amma min haythu at-tafsil falbid'a munqasima ila al-ahkam al-khamsa wa hiya al-wajib wal-mandub wal-mubah wal-makruh wal-haram kama nassa ulama al-madhahib al-arba'a. Kiufupi tu bid'a katika ahkam inagawika katika migawiko hiyo ya wajibu, sunna, mubah, makruh na haram. Sawa eh? Na wanazuoni wa madhhab arba wamesema hayo. Anaendelea Imamu Nawawi, qala an-Nawawi fi sharhi Sahih Muslim. Imamu Nawawi katika kitabu chake Sharhi ya Sahih Muslim anasema kwenye ukurasa wa 154 mpaka na 155 mpaka 56, qauluhu sallallahu alaihi wasallam wa kullu bid'atin dalala hadha amun makhsus. Hili ni tamko am ambalo limehusishwa kwa hadithi, yani linafanya kazi kiujumla jamala katika vitu maalum, navyo ni vile vitu ambavyo vilivyokuwa vinapingana na sheria, vinapingana na Quran, vinapingana na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ama ambavyo havipingani na sheria na dalili za kisheria na misingi ya kisheria haziingii huko. Na tukifanya hivyo ndio tutakuwa tumefanya jam'i baina al-ahadith athabita an nabii sallallahu alaihi wasallam. Hapo ndio tutakuwa tumeondosha ule mgongano baina hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, dhahiri yake unaonekana kama zimegongana, kwa sababu hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam hazigongani. Wahi wa Mwenyezi Mungu haugongani. Hadithi haiwezi kugongana na hadithi, na hadithi haiwezi kugongana na aya, aya haiwezi kugongana na aya mwenziwe. Ukipata tafsiri ya kuonesha zinagongana, we hujafahamu. Kama hao waliosema kuwa bidaa zote dalala, upotovu, hawajafahamu. Maana ukisema hivyo itakuwa hizi hadithi nyingine zinashindikana kutafsiri hivyo ambavyo tafsiri sahihi kama walivyozieleza wanazuoni. Walmuradu ghalib albid'a. Qala ahlu al-lugha hiya kullu shay'in umila ala ghairi mithalin sabiq. Qala al-ulama al-bid'atu khamsat aqsam: wajiba, manduba, muharrama wa makruha wa mubaha. Famin alwajiba, akataja baina ya dalili ya bid'a zilizokuwa za wajibu.